Karibu katika The Talk to God. Langu jina naitwa Mnete The Son. Unaweza kunipata kwa nambari za simu 0715 303135. Na leo tunaenda kuangazia hadithi ya 23, Ndoto za Farao. Karibu. Basi miaka miwili ikapita, Yusufu angali gerezani. Mnyweshaji hakumkumbuka Yusufu. Ndipo usiku mmoja Farao akaota ndoto mbili za pekee sana, naye hakujua maana ndoto hizo. Basi kesho yake akawaita watu wenye akili mno ili wamwambie maana ya ndoto hizo, lakini hawakuweza kumwambia maana ya ndoto zake. Mwishowe yule mnyweshaji akamkumbuka Yusufu. Ndipo akamwambia Farao kwamba nilipokuwa gerezani alikuwako mtu huko aliyeweza kuniambia maana ya ndoto yangu. Farao akaagiza Yusufu atolewe gerezani mara moja. Farao anamsimulia Yusufu ndoto zake, anamwambia kwamba niliona ng'ombe saba wanono na wazuri, kisha nikaona ng'ombe saba waliokonda sana, na wale waliokonda wakawa ng'ombe wanono. Na katika ndoto yangu ya pili niliona masuke saba yenye kujaa nafaka zilizoiva yalikuwa katika bua moja. Kisha nikaona masuke saba membamba yaliyokuwa yamekauka sana ya nafaka, na yale masuke membamba ya nafaka yalianza kumeza masuke mazuri saba ya nafaka. Yusufu anamwambia Farao kwamba maana ya ndoto zile mbili ni moja. Wale ng'ombe saba wanono na masuke saba ya nafaka yenye kujaa ni miaka saba, na wale ng'ombe saba waliokonda na masuke ya nafaka membamba saba ni miaka mingine saba. Kutakuwako na miaka saba ya chakula kingi katika mji huu wa Misri, kisha itakuwako miaka mingine saba ya chakula kidogo sana. Basi Yusufu akamwambia Farao kwamba amchague mtu mwenye akili awe ndiye msimamizi wa kukusanya chakula wakati wa miaka mizuri saba. Hapo watu hawatakufa njaa wakati wa miaka saba mibaya inayofuata chakula kidogo. Farao anapenda wazo hilo, anamchagua Yusufu akusanye chakula na kukiweka akiba. Basi Yusufu anakuwa mkuu wa pili wa Farao katika Misri. Miaka 8 baadaye, wakati wa njaa kuu hiyo, Yusufu anaona watu fulani wakija. Je, unawajua ni wakina nani? Ala, ni ndugu zake wakubwa 10. Yakobo baba yao amewatuma Misri kwa sababu chakula ni kidogo kule Kanaani. Yusufu anawajua ndugu zake, lakini wao hawamjui Yusufu. Unajua ni kwa nini walishindwa kumtambua Yusufu? Je, wataka kujua? Basi kaa vizuri nikujuze. Yusufu alikuwa mkuu, amevaa mavazi ya kipekee sana. Na hapo ndipo Yusufu anakumbuka kwamba alipokuwa mvulana aliota ndoto akiona ndugu zake wakija kumpigia magoti. Hivyo Yusufu anafahamu kwamba ni Mungu aliyemtuma aende Misri kwa sababu nzuri. Unadhani Yusufu anafanya nini? Na tuone basi katika kitabu takatifu cha Biblia, katika kitabu kile cha Mwanzo 41 katika aya ya kwanza mpaka 57, nayo inasema: ikawa mwisho wa miaka miwili mizima, Farao akaota ndoto, na tazama, amesimama kando ya mto. Tazama, ng'ombe saba wazuri wanono walipanda kutoka mtoni wakajilisha manyasini. Na tazama, ng'ombe saba wengine wakapanda nyuma yao kutoka mtoni, wabaya, wamekonda, wakasimama karibu na wale ng'ombe wengine ukingoni mwa mto. Kisha hao ng'ombe wabaya waliokonda wakawala wale ng'ombe saba wazuri wanono. Basi Farao akaamka, akalala, akaota ndoto mara ya pili.
Tazama, masuke saba yalimea katika bua moja, makubwa mema. Tazama, masuke saba membamba yamekaushwa na upepo wa mashariki, yakatokeza baada yao. Kisha hayo masuke membamba saba yakayala yale masuke saba makubwa yaliyojaa. Basi Farao akaamka, kumbe ni ndoto tu. Hata asubuhi roho yake ikafadhaika, akapeleka watu kuwaita waganga wote wa Misri na watu wote wenye hekima walioko. Farao akawahadithia ndoto yake, wala hakuna aliyeweza kumtafsiria Farao mambo hayo. Basi mkuu wa wanyweshaji akamwambia Farao akisema, nayakumbuka makosa yangu leo. Farao akawakasirikia watumwa wake, akanitia nifungwe nyumbani mwa mkuu wa askari, mimi na mkuu wa waokaji. Tukaota ndoto usiku mmoja, mimi na yeye, kila mtu kwa tafsiri ya ndoto yake tukaota. Na huko pamoja nasi palikuwa na kijana Mwebrania, mtumishi wa mkuu wa askari. Tukamhadithia, naye akatufasiria ndoto zetu. Akamfasiria kila mtu kama alivyokuwa na ndoto yake. Ikawa kama vile alivyotufasiria ndivyo ilivyotokea. Mimi nalirudishwa katika kazi yangu, na yeye alitundikwa. Ndipo Farao akapeleka watu, akamuita Yusufu, akamleta upesi kutoka gerezani. Akanyoa, akabadili nguo zake na kuingia kwa Farao. Farao akamwambia Yusufu, nimeota ndoto, wala hakuna awezaye kunifasiria. Nami nimesikia habari zako ya kwamba usikiapo ndoto waweza kuifasiri. Yusufu akamjibu Farao akisema, si mimi, Mungu atampa Farao majibu ya amani. Farao akamwambia Yusufu, katika ndoto yangu nalikuwa nikisimama ukingoni mwa mto, na tazama, ng'ombe saba wakatoka mtoni, wanono, wazuri, wakajilisha manyasini. Kisha tazama, ng'ombe saba wengine wakapanda baada yao, dhaifu, wabaya sana, wamekonda katika nchi yote ya Misri. Sijaona kama hao kwa udhaifu. Na hao ng'ombe waliokonda wabaya wakala wale ng'ombe saba wa kwanza, wale wanono. Na walipokwisha kuwala, haitambulikani ya kwamba wamewala, bali wakaonekana wabaya kama kwanza. Kisha nikaona katika ndoto yangu, na tazama, masuke saba yakatokeza katika bua moja, mema yamejaa. Tazama, masuke saba membamba dhaifu yamekaushwa na upepo wa mashariki, yakatokeza baada yao. Na hayo masuke dhaifu yamekaza yale masuke saba mema. Nami nikawaambia hao waganga, wala hakuna aliyeweza kunionyesha maana yake. Yusufu akamwambia Farao, ndoto ya Farao ni moja. Mungu amemwonyesha Farao atakayoyafanya hivi karibuni. Wale ng'ombe saba wema ni miaka 7, na yale masuke saba mema ni miaka 7. Ndoto ni moja. Na wale ng'ombe saba dhaifu wabaya waliopanda baada yao ni miaka 7, na yale masuke saba matupu yaliyokaushwa na upepo wa mashariki yatakuwa miaka 7 ya njaa. Ndivyo nilivyomwambia Farao ya kwamba Mungu amemwonyesha Farao atakayoyafanya hivi karibuni. Tazama, miaka 7 ya shibe ikaja katika nchi yote ya Misri. Kisha kutakuja miaka 7 ya njaa baada yake, na shibe ile yote itasauliwa katika nchi ya Misri, na njaa itaiharibu nchi. Wala shibe ile haitajulikana katika nchi kwa sababu ya njaa iliyokuja baadaye, maana itakuwa nzito sana. Na ndoto ya Farao kwa vile ilivyokuwa mara mbili ni kwa sababu neno la Mungu amelithibitisha, na Mungu atalitimiza upesi. Basi Farao na anajitafutia mtu kwa akili na hekima amweke juu ya nchi ya Misri. Farao anafanya hivi tena, anaweka wasimamizi juu ya nchi na kutwaa sehemu ya 5 katika nchi ya Misri katika miaka hii 7 ya shibe. Na wakusanye chakula chote cha miaka hii miema ijayo, wakauweke akiba ya nafaka mkononi mwa Farao Wakakilinde kuwa chakula katika miji, na hicho chakula kitakuwa akiba ya nchi kwa ajili ya miaka hiyo 7 ya njaa itakayokuwa katika nchi ya Misri, nchi isiharibike kwa njaa. Neno hilo likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake wote. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amefahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi nitakuwa mkuu kuliko wewe. Farao akamwambia Yusufu, tazama, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake, akaitia mkononi mwa Yusufu, akamvika mavazi ya kitani nzuri na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake. Akampandisha katika gari lake la pili alilokuwa nalo, na watu wakapiga kelele mbele yake, pigeni magoti. Hivyo akamweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akamwambia Yusufu, mimi ni Farao, na bila amri yako mtu asiinue mkono wala mguu katika nchi yote ya Misri. Farao akamwita Yusufu Safenathi Panea, akamwoza Asenathi binti Potifera kuhani wa Oni kuwa mkewe Yusufu. Akaenda huko na huko katika nchi yote ya Misri. Naye Yusufu alikuwa mwenye miaka 30 aliposimama mbele ya Farao mfalme wa Misri. Yusufu akatoka mbele ya uso wa Farao akapita katika nchi yote ya Misri. Ikawa katika miaka ile 7 ya shibe, nchi ikazaa kwa wingi. Akakusanya chakula chote cha miaka ile 7 katika nchi ya Misri. Akauweka chakula katika miji, chakula cha mashamba yaliyouzunguka kila mji, akaiweka ndani yake. Yusufu akakusanya nafaka kama mchanga wa pwani, nyingi mno, hata akaacha kuhesabu, maana ilikuwa haina hesabu. Kabla ya kuja miaka ya njaa, Yusufu akazaliwa wana wawili ambao Asenathi binti Potifera kuhani wa Oni alimzalia. Yusufu akamwita jina lake yule aliyezaliwa kwanza Manase, maana alisema, Mungu amenisahaulisha taabu zangu zote na nyumba yote ya baba yangu. Na wa pili akamwita jina lake Efraimu, maana alisema, Mungu amenipa uzazi katika nchi ya mateso yangu. Miaka ile 7 ya shibe ikaisha katika nchi ya Misri, ikaanza kuja miaka ile 7 ya njaa. Kama vile Yusufu alivyosema, kukawa na njaa katika nchi yote, bali katika nchi yote ya Misri palikuwa na chakula. Na nchi yote ya Misri ilipoona njaa, watu walimlilia Farao awape chakula. Farao akawaambia Wamisri wote, enendeni kwa Yusufu, atakavyowaambia fanyeni. Njaa ikawa katika dunia yote. Yusufu akazifungua gara zote, akawauzia Wamisri. Njaa ikawa nzito katika nchi ya Misri. Watu katika nchi zote wakaja Misri kwa Yusufu ili wanunue nafaka, kwa sababu njaa imekuwa nzito katika dunia yote. Lakini pia tukiangazia katika kitabu cha Mwanzo 42 katika ile aya ya kwanza mpaka ya 8, nayo inasema, basi Yakobo akaona ya kuwa hakuna nafaka katika Misri. Yakobo akawaambia wanawe, kwa nini mnatazamana? Akasema, angalia, nimesikia ya kuwa kuna nafaka Misri. Shukeni huko mkatununulie chakula, tupate kuishi wala tusife. Basi ndugu 10 wa Yusufu wakashuka Misri ili wanunue nafaka. Walakini Benyamini ndugu wa Yusufu, Yakobo hakumpeleka pamoja na ndugu zake, maana alisema mabaya yasimpate. Wana wa Israeli wakaja wanunue chakula miongoni mwao waliokuja, kwa kuwa kulikuwa na njaa katika nchi ya Kanaan. Naye Yusufu alikuwa ni liwali juu ya nchi, ndiye aliyewauzia watu wote wa nchi. Nao ndugu zake Yusufu wakaja Wakainama kifudifudi mbele yake. Yusufu akawaona ndugu zake, akawatambua, lakini alijifanya kama mgeni kwao. Akasema nao kwa maneno makali, akawaambia, mmetoka wapi nyinyi? Wakasema, tumetoka nchi ya Kanaani ili tununue chakula. Yusufu akawatambua ndugu zake, bali wao hawakumtambua yeye. Na tukimalizia katika kitabu cha Mwanzo 50 katika ile aya ya 20, nayo inasema, nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Naam, na huo ndio mwisho wa hadithi hii ya 23, Ndoto za Farao. Langu jina naitwa Mnete The Son. Unaweza kunipata kwa nambari za simu 0715 303135. Nikusihi tu usikose kufuatilia hadithi nyingi kupitia katika kitabu kile takatifu cha Biblia katika The Talk to God. Mpaka wakati mwingine, asante.